ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Lakal hamdu ya rabbi hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma ya azim as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'am, ya kathir al-jud, ya wasi' al-ata, ya khafiy al-lutfi, ya jamil as-sun'i, ya haliman la ya'jal. Salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim warda 'ani as-sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu 'abiduka riqqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mu'nisa kulli wahid wa ya amanan min kulli mukhif, yassir alayna kull asir fataysiru al-asir alayka yasir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma bijalalika wa jamalika ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kwa ukarimu wake na rehma zake tukaingiliwa na masiku 10 haya ya Dhulhijja, masiku ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyazungumza kwamba amal inayofanywa ndani ya masiku 10 haya ya Dhulhijja ni bora, ni amali ambayo Mwenyezi Mungu aipenda zaidi kuliko amal yoyote nzuri inayofanywa nje ya masiku 10 haya ya Dhulhijja. Ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min ashri Dhulhijja. Hakuna amal yoyote ambayo Mwenyezi Mungu aipenda zaidi kama amal iliyofanywa ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Taban, Kwaweza kukaja suali, na mara nyingi tumelizungumza, pengine mtu akasema, je, na masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naam, masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku bora, ni masiku ambayo ndani yake kwatarajiwa Lailatul Qadri kwa riwaya zenye nguvu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadhi ya ulamaa wameyafadhilisha haya masiku 10 ya Dhulhijja, wakasema ni bora zaidi hata kuliko zile siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 za mwisho. Hizi zina thawabu zaidi, wakiitegemea hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al'amalu salihu ahabbu ila Allahi, mpaka mwisho wa hadithi. Ukisoma kitabu Lataiful Maarif cha Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, ameyazungumza kwa urefu haya masiku 10 ya Dhulhijja na amal ambazo mwanadamu atakikaniwa azifanye katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, na kutoa istidlali mbalimbali kwamba zamani watu walikuwa wakifanya nini, maswahaba walikuwa wakifanya nini. Lakini kwa ufupi, ndugu zangu, ni masiku bora ambayo Muislamu hafai kughafilika yakampita hivi hivi bila ya kushikamana na taa, haswa katika masiku haya. Tosheka, tosheka ndugu yangu, kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla Jalaluhu ameapa na haya masiku 10, na Mwenyezi Mungu haapi ila na kitu ambacho kwamba kina shani, kina daraja. Mwenyezi Mungu haapi ila na kitu ambacho kwamba kina hikma ndani yake. Mwenyezi Mungu alipoapa akasema, wal fajri, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashr. Na apa na alfajiri. Ni alfajiri gani? Ibn Abbas ambaye ndiye sayyidul mufassirina wa alimuhum, alipofasiri walfajri asema ni alfajiri ya yaumun nahri, ni alfajiri ya siku ya kuchinja, ndiyo aliyoapa nayo Mwenyezi Mungu. Walayalin ashrin, masiku 10 ni yapi? Ibn Abbas akasema, na ndiyo mufassirina wote walivyokwenda wamesema Mwenyezi Mungu ameapa na masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Naichukua nafasi hii kujihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu, haya masiku 10 yasipite bure. Katika haya masiku 10 funga, katika haya masiku 10 soma Al-Qur'anul Karim, katika haya masiku 10 toa sadaka, katika haya masiku 10 patiliza kheri yoyote unayoiona kuwa waweza ukaipatiliza, kwa sababu ni masiku bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Watukufu ndugu zangu, leo Mwenyezi Mungu akituafikia kwa dakika tulizo nazo tutazungumza tarikhi ya Makka abra al-usur, kisha tuzungumze tarikhu al-Madinati al-Munawwara abra al-usur. Tutaieleza tarikhi ya Makka, kisha baada ya kuizungumza tarikhi ya Makka tutajaribu na tuzungumze tarikhi ya mji mtakatifu wa Madina. Kwa nini tarikhi ya Makka na tarikhi ya Madina zimewekwa katika jumla ya yanayofaa kuzungumzwa ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja? Tarikhi ya Makka na tarikhi ya Madina zina umuhimu Muislamu azijue, kwa sababu Makka na Madina ndiyo miji ambayo Muislamu namna atakavyozunguka, lakini lazima ajifakhiri nayo, kwa sababu Makka ndiyo mji ambao kwamba ulidhihiri Uislamu, Madina ndiyo mji ambao alizikwa Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Achilia mbali Ahadithi mbalimbali zinazozungumza fadhila, utukufu wa hii miji miwili, lakini nafsi ya kwamba Makka alizaliwa Mtume Muhammad, Madina ndiyo mji aliyozikwa Mtume Muhammad, itoshe kwamba hiyo ni daraja Mwenyezi Mungu ameipa miji kama hii. Makka ndiyo kibla cha Waislamu, ni lazima mtu akiswali aelekee Al-Kaaba, na Al-Kaaba iko Makka. Makka ni katika miji ambayo imetajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim kwa majina tofauti tofauti, kama namna tutakavyokuja kuona. Ilipokuwa hali ni hii, ilipokuwa hali ni kwamba Mwenyezi Mungu ameitukuza miji hii, ilipokuwa hali ni kwa Mwenyezi Mungu miji hii ameipa daraja yake, imekuwa Muislamu ni dharura aijue historia ya miji miwili kama hii, ilianzia wapi, ilipitiwa na mambo gani mpaka leo hapa tulipofika, wakawa watu watoka waenda hija, watu waenda Maka. Hii miji ina asili, hii miji ina historia, na ndicho ambacho leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia kwa ukarimu wake, twataka tutondoe tondoe yale atakayotuwezesha katika kuizungumza tarikhi ya Makka na tarikhi ya mji wa Madina. Katika Mwenyezi Mungu kuitaja miji kama hii, ameitaja kwa majina tofauti. Kuutaja mji wa Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja kwa majina tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu aliutaja mji wa Makka akauita ni Bakka. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata. Bakka, ulamai mufassirina wasema ni ismun min asma'i Makka, ni moja katika majina ya mji mtakatifu wa Makka. Miongoni mwa majina ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuita nao ni Makka. Miongoni mwa majina ambayo Mwenyezi Mungu ameuita nao ni Albaladul Amin. Albaladul Amin, ulamai wasema ni mji wa Makka. Miongoni mwa majina ambayo Mwenyezi Mungu ameita nayo Makka ndani ya Al-Qur'anul Karim ni alipouita Makka kwamba ni Ummul Qura, ni mama wa vitongoji. Kwa nini Makka imeitwa ni mama wa vitongoji? Kwa sababu ndiyo mji ambao kwamba umekusanya, na kinachokusanya kawaida huitwa mama katika lugha ya Kiarabu. Na majina mengine yo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuita nao mji kama huu ambao ni mji wa Makka. Mji wa Makka kama wanavyozungumza ulama, kama wanavyozungumza muarrikhun, wasema awwalu ma khalaqa Allahu min al-ardi Makka, mji wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu aliiumba katika ardhi, mji wa kwanza ni mji wa Makka. Kisha wakasema wa minha duhiyatil ardu, na kuanzia Makka ndiyo ardhi ilitandikwa. Kuanzia katika mji wa Makka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia ardhi ikatandikwa. Na ndiyo ulamai wengine wakasema Makka ndiyo suratul ardhi wa markazuha, Makka ndiyo kitovu cha ardhi, Makka ndiyo kituo cha ardhi, Makka ndiyo ummu dunya, hawadhiruha wa bawadiha. Makka ndiye aliyekusanya kila kitu. Makka kwa ufupi, ndugu zangu watukufu Waislamu, ndiyo ummu thaqafati linsaniya. Maendeleo yoyote ya mwanadamu atake asitake, lakini chumbuko lake limetoka katika mji mtukufu wa Makka. Kwa nini twazungumza maneno haya? Twazungumza maneno haya kwa sababu kama wanavyosema muarikhin, mtu wa kwanza Ambaye ndiye aliyeasisi Makka, mtu wa kwanza ambaye ndiye aliyeasisi Makka, muarikhuna wasema Nabi Adam alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Na hapa kuna ikhtilafu, lakini zote mbili tutazitaja. Kuna baadhi ya muarikhina wanaoona ya kwamba Nabii Adam alayhi salatu wassalam wakati alipoteremshwa katika ardhi, kulingana na yaliyotokea mbinguni, wakati alipoteremshwa katika ardhi, Nabii Adam alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu, mali la asma'u aswata almalaika, nina nini mimi, mbona sisikii sauti za malaika, wala uhisu bihim, wala siwahisi hao malaika. Mwenyezi Mungu akamwambia, innaha khati'atuka ya Adam, kilichokuteremsha ardhini ni kwa sababu ulikatazwa kula tunda, lakini ukashawishiwa wewe na Hawa mke wako mukalila tunda kama lile. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Adam, idhhab wabni li baita, nenda ukanijengee nyumba, watuf bihi, na hiyo nyumba uifanyie tawafu, wadhkurni haulahu, na unitaje pambizoni mwa hiyo nyumba. Akawa Nabii Adam alayhi salam yuwatafuta hiyo nyumba ataijenga wapi? Akatafuta akatafuta mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuelekeza katika wangwa wa Makka, na mahali hapo ndipo Nabii Adam alayhi salatu wassalam akaijenga Albaitul Atiq, akaijenga Al-Kaaba, ambayo kuanzia zama hizo na mpaka wakati huu tunaozungumza na mpaka Mwenyezi Mungu atairithi ardhi na waliomo ndani ya ardhi, Mwenyezi Mungu amejalia ni mahali penye baraka, ni mahali ambapo watu huhiji kwa ajili ya kutafuta msamaha, kwa ajili ya kutafuta kufutiwa madhambi, kwa ajili ya kutafuta rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni riwaya. Ukiangalia riwaya hii ni kwamba muassis wa Makka atakuwa ni baba yetu Nabii Adam, kwa sababu yeye ndiye aliyekwenda akaijenga Al-Kaaba na akaifanyia tawafu. Lakini kuna akwali nyingine za muarikhin zinazoshiria ya kuwa wa kwanza aliyeasisi mji wa Makka ni malaika, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika pale mahali ambapo Al-Kaaba iko, malaika kama wale wakenda wakaijenga Al-Kaaba. Nabii Adam alayhi salam alipoteremshwa ni kwamba tayari Al-Kaaba ilikuwa iko, na jukumu alilopewa yeye Nabii Adam ni kwenda kuitufu nyumba kama hii na kuifanyia ziara na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali kama hapo. Namna itakavyokuwa, ikiwa aliyeianza Nabii Adam kwa baadhi ya muarikhin, ikiwa aliyeanza ni walioianza ni malaika kwa kauli ya baadhi almuarikhin, lakini itabakia aya ya Mwenyezi Mungu imesimama ikisema hivi: inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin, nyumba ya kwanza iliyoasisiwa kwa ajili ya ibada katika ardhi, Mwenyezi Mungu asema ni nyumba iliyoko Makka. Nyumba yenyewe ni mubarakan, imebarikiwa, wahudan lilalamin, na ni mwongozo kwa viumbe wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta katika wajhu al-ardhi. Hii ni kulingamana na mwanzo ilivyoanza Al-Kaaba kama namna wanavyozungumza muarikhin. Lakini baada ya hapa Makka ilipitiwa na marahili tofauti tofauti. Makka baada ya hapa iliishiwa na watu tofauti tofauti.
Kwa mfano, ukisoma katika tarikhi wenyewe wasema Nabii Shith ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahim ni katika walioishi katika mji wa Makka. Wanataja kwamba Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam ni katika mitume ambao kwamba waliishi Makka. Ingawaje ukisoma katika tarikhi hakuna tafasil ya kuishi kwa Nabii Shith na kuishi kwa Nabii Nuh, hakuna tafasil. Tafasili za mji wa Makka zaanzia kipindi cha Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Ila katika yanayozungumzwa na muarikhin ni kuwa ile tufani ya Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, kama tunavyojua ni kwamba ni tufani iliyoenea ardhi yote, yani ni zimba ambalo kwamba halikutosheka na pale alipokuweko Nabii Nuhu kuangamiza watu wale, bali ni tufani ambayo ilienea katika ardhi. Tufani ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza ndani ya Qur'an kwamba ni maji aliangamiza. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an alisema katika Suratul Qamar, Mwenyezi Mungu asema wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Kwanza Mwenyezi Mungu asema wafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, kutoka mbinguni kulikuwa na maji yamiminika, kulikuwa na mvua nyingi, mvua ikimiminika, mvua ambayo kwamba haikatiki. Kisha wafajjarna al-ardha uyuna, na ardhi Mwenyezi Mungu akaichimbua. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, maji ya kutoka mbinguni na maji ya kutoka ardhini yakaja yakapambana, ikawa ni tufani kubwa ambayo haijawahi kupatikaniwa, ikawaangamiza watu waovu. Sasa hapa wanavyosema muarikhin ni kwamba tufani hii pia iliingia katika mji wa Makka na ikaathiri Al-Kaaba. Kuathiri kwenyewe ni kuwa Al-Kaaba ilivunjika, ikabakia misingi ambayo ilikuwa imedondomea ndani ya ardhi. Tunaposema ya kwamba tarikhi ya Makka imepata kuzungumzwa zaidi katika kipindi cha Nabii Ibrahim, ni kuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotoka Iraq baada ya kujaribu kuwaongoza watu, watu wakamkataa. Baada ya yote yaliyopita, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alitoka Iraq, na baadhi ya muarikhin wasema kulikuwa na kutoelewana kwa wake wawili wa Nabii Ibrahim, Mama Hajar na Sara. Sara ndiye mke wa kwanza wa Nabii Ibrahim. Mama Hajar alikuwa ni kijakazi aliyekuja baada ya kuwa Nabii Ibrahimu ashamuoa Sara, lakini ikaswadifu kwamba Hajar ndiye ikaswadifu kwamba mke aliyekuja wa pili wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kijakazi akamzalia mtoto. Kwa hivyo likaleta suitafahumi kwa kiasi fulani kwa baadhi ya akwali, jambo ambalo kwamba lilimpelekea Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam familia yake moja aigurishe, aipeleke katika mahali ambapo aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipeleke familia kama hiyo. Na mahali alipoamrishwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kuipeleka familia yake ambaye ni mkewe Hajar na mtoto wake Ismail, awapeleke katika mji wa Makka. Kipindi hichi, je, ardhi ya Makka ilikuwa ina watu? La, watu walikuja baadaye, lakini Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliipeleka familia yake mahali ambapo hakuna wanaoishi, hakuna chakula, hakuna maji. Hapo ndipo mahali Nabii Ibrahim alipoiacha familia yake, na ushahidi wa kwamba mahali pale palikuwa hakuna yoyote ni ukisoma katika Katika tarikhi, kwa mfano ukisoma kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, Mukhtasaru Sirati Rasul, wakati akizungumza haya masala ni kuwa Nabii Ibrahim aliiacha familia yake katika wangwa wa Makka, kisha akawaachia na gunia la chakula, akaondoka, hakuna maji. Wengine wasema aliwaachia na maji kiasi, akaondoka akawa yuwarudi. Akawa Mama Hajar amuita Nabii Ibrahim kumwambia, watu wacha mahali peke yetu, mahali ambapo kwamba hakuna yoyote, mimi mwanamke na huyu ni mtoto. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ikawa haangali nyuma, yuendelea na kwenda. Mama Hajar akamuuliza mara ya pili, Nabii Ibrahim ikawa aendelea kwenda, akamuuliza na mara ya tatu. Mwisho alipoona kwamba Nabii Ibrahimu hamuulizi, Mama Hajar alimuuliza Nabii Ibrahim, Allahu amaraka bihadha, je, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuamrisha ufanye hivi? Mola ndiye aliyekuamrisha utuache hapa? Nabii Ibrahim akamwambia naam. Hapa aliitikia akamwambia naam. Mama Hajar akazungumza maneno ya mwanamke ambaye amejaa aqida, amejaa tauhid. Akasema, idhan lan yudayyi'ana, ikiwa Mola ndiye aliyekuamrisha utuweke hapa, basi Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza. Bila ya shaka Mwenyezi Mungu ndiye atakayetawalia kutuhifadhi. Nabii Ibrahim akaenda zake, akarudi zake Iraqi. Manake wanavyosema ni kwamba alitoka Iraqi akapitia Palestine wakati wa Jamaka, akawa yuarudi kule alikotoka, arudi kwa mkewe Mama Sara. Mama Hajar ameachwa yeye na mtoto peke yao. Maji yalipomalizika sasa, na Mama Hajar akawa yuwatafuta maji, yuwaenda huku akitafuta maji, yuwaenda huku akitafuta maji, hapati. Kwenda kwenyewe wanavyosema ni kwamba yuwayapanda yale majabali mawili. Kwa wale waliokwenda haji, yale majabali mawili, Jabalu Safa na Jabalul Marwa, manake yuwatembea yuwalipanda lile jabali la Safa, apanda mpaka juu, yuwaangalia pengine atapata mtu mwenye maji ili amsaidie. Huo wote ni ushahidi ya kwamba kipindi hicho hakukuweko na mtu mwingine ila mama na mtoto wake. Yuwapanda juu ya jabali Swafa, yuwaangalia, haoni mtu, yuwashuka, yuwatembea. Kuna mahali akifika yuwakazanisha mwendo, na mpaka leo ukifika haji, haya ni mambo utayaona wakati ukifanya sa'i baina Safa wal Marwa, utaona ya kwamba kuna mahali ukifika mwendo kidogo waongeza, watembea haraka haraka. Kuna mahali ukifika watembea mwendo wako wa kawaida. Yuwatembea, yuwapanda jabali la Marwa, yuwaangalia mpaka akayazunguka mara saba yale majabali. Na ndiyo sa'i baina Safa wal Marwa ilivyo, kama namna alivyoamrisha Bwana Mtume Muhammad, alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Mwisho mama Hajar alipoona kwamba hapati maji na ashafanya sa'i mara saba, ghafla akimwendea mtoto wake. Na hapa kuna kauli mbili kwa muarikhin. Kuna kauli ya kwamba alipokwenda karibu na alipo mtoto wake, alimuona Jibril yuwapiga pale mahali pa maji ya Zamzam, yuwapiga na mguu wake. Jibril alayhi salatu wassalam yuwapiga, na pale mahali pakaanza kutimbuka maji. Kuna kauli inayosema ya kwamba baada ya kuzunguka, alipokwenda alimuona mtoto wake ambaye yuwalia na kiu. Wakati huo mtoto alikuwa yuwapiga piga mguu pale mahali ambapo mtoto apiga mguu, akaona pametimbuka maji. Hizi zote ni kauli ziko. Mahali pale palipotimbuka maji ikawa ndiyo maji ya Zamzam, maji ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliyazungumza katika hadithi, akasema maji yale, Mtume asema khairu ma'in ala wajhi al-ardhi ma'u Zamzam, bora ya maji katika ardhi hii ni maji ya Zamzam. Mtume akasema fihi ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin, maji ya Zamzam ukianwa ni maji, na maji ya Zamzam ukianwa ni chakula. Wa shifa'u suqmin, na mtu ambaye ni mgonjwa Akiyanwa maji ya Zamzam kwa nia Mwenyezi Mungu amjalie apoe, Mwenyezi Mungu humjalia akapoa. Hata nakumbuka katika kusoma baadhi ya tarikhi za ulama, kuna mmoja katika ulama nimemsahau jina, lakini wakati akijieleza alivyosoma, asema mimi nilikwenda nikaishi Makka, kama si Alimamu Suyuti, Allahu aalam, lakini nimemsahau. Asema mimi nilikwenda nikaketi Makka, nikawa nanwa maji ya Zamzam kwa nia Mwenyezi Mungu aniruzuku elimu. Nanwa maji ya Zamzam kwa nia Mwenyezi Mungu aniruzuku ilmu. Hii ni kuonyesha kwamba ukinwa maji ya Zamzam kwa ile nia ambayo unayo Mwenyezi Mungu hukupa. Katika hadithi nyingine Mtume asema alayhi salam, in sharibta min ma'i Zamzam turidu shifaa shafaka Allah, wa in sharibtahu lidhama'in rawaka Allah, wa in sharibtahu liju'in ashba'aka Allah. Ukianwa maji ya Zamzam, haya tunayoyazungumzia, kwa sababu wewe ni mgonjwa na ukatiania Mwenyezi Mungu anipoze, Mwenyezi Mungu atakupoza. Ukianwa maji ya Zamzam kwa nia ya kwamba Mwenyezi Mungu wewe una kiu, atakuondokewe na kiu, Mwenyezi Mungu atakuondolea kiu chako. Na ukianwa maji ya Zamzam kwa sababu una njaa, wanwa ili ushibe, yawe ni chakula, Mtume asema ashba'aka Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakushibisha. Kwa hivyo Nabii Ibrahim aliacha familia yake na Mwenyezi Mungu asema Nabii Ibrahim wakati yuondoka ana dua alisoma kwenye Qur'ani iko. Mwenyezi Mungu asema, alisema Nabii Ibrahim, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Na hizi ni dua ambazo zote Mwenyezi Mungu amezijibu kwa Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu ni kwamba baada ya kuyapata maji ya Zamzam, yamechimbuka, Mama Hajar akamnywesha mtoto wake na yeye akanwa maji yale, na maji yale yachimbuka kwa wingi, akawa maji yale yuwaogopa yasije akawa mengi yakamgharikisha yeye na mwanawe, kwa sababu wako wawili peke yake. Akawa Mama Hajar yuwajaribu kuyawekea mchanga yale maji ili yasitapakae. Na ndio hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema Mwenyezi Mungu amrehemu Hajar, lau angeliacha yale maji yangelienea wakanufaika nayo walio karibu na walioko mbali, lakini alikuwa yajaribu kuyawekea mchanga kando kando ili yatimbuke maji, lakini yasiweze kuenea. Hofu yake kubwa ni kwamba yasije yakaenea yakamgharikisha yeye na mtoto wake. Kwa mantiki hii ndugu zangu Waislamu, ni kuwa ardhi ya Makka kipindi hichi kiliishi mama na mtoto wake, lakini hali haikuwa ndefu sana. Hali haikuwa ndefu sana. Kukapita kabila ambalo laitwa Jurhum. Kabila hili lilikuwa katika misafara yao, lakini kuna ndege ambao huruka angani. Hawa ndege hawaruki ila mahali ambapo ni karibu na maji. Sasa huu msafara au hili kabila la Jurhum katika msafara wao, na wana kiu, wakapita wakamuona ndege yuwazunguka karibu na Bi'ru Zamzam, kisima cha maji ya Zamzam. Wakamfuata yule ndege. Walipofika katika ule wangwa, wakaona watu wawili, wakamuona mama na mtoto wake peke yao, lakini kando yao pana maji. Wakamuomba, ile kabila likamuomba Mama Hajar kwamba tunataka na sisi tunufaike na maji, akawaruhusu. Wakanwa maji mpaka wakatosheka. Baada ya kutosheka kunwa maji, wakamuomba Mama Hajar, kwa kuwa nyinyi mko wawili, basi turuhusuni tuishi hapa na sisi. Na ndipo ardhi ya Makka ilipoanza kuishiwa na watu. Ndugu zangu, tumezungumza ya kwamba kabla ya hapo kuna akwali, Kwamba kuna mitume walipita, na bila shaka hawakupita ile kwa kuna watu wakiishi, lakini tumesema ukisoma katika tarikhi hakuna tafasil ya yaliyokuwa kabla ya hapo, lakini tafasil ni kipindi hichi cha Nabii Ibrahim. Kabila la Jurhum, Mama Hajar akaliruhusu kwamba sawa ishini, lakini akawawekea sharti kwamba hamuna amri na maji ya Zamzam. Amri ya maji ya Zamzam ni yangu mimi na mtoto wangu. Kwa nini imeitwa Zamzam? Imeitwa Zamzam kwa sababu wakati yale maji yakitoka, kama tulivyozungumza, na Mama Hajar akawa yuogopa yasije akatapakaa, alikuwa akisema zammi ya mubaraka, zammi ya mubaraka, kwa baadhi ya muarikhin, na ndiyo maana ikaitwa mau Zamzam au biiru Zamzam au ainu Zamzam kwa namna yoyote. Kabila la Jurhum likaishi, na walikuwa ni watu wengi, wanaume kwa wanawake. Nabii Ismaili alipofungua macho kuishi, alijikuta yuwalelewa na mamake, lakini pia yuwalelewa na kabila la Jurhum. Na ndiyo maana Nabii Ismaili alioa kwa Jurhum, aliishi katika mji wa Makka. Kwa nini alioa kwa Jurhum? Kwa sababu ndilo kabila ambalo lilikuja likaishi na wao kipindi ambacho alikuwa ni yeye na mamake peke yake. Kipindi hichi chote mpaka Nabii Ibrahimu kukua, je, mpaka Nabii Ismaili kukua, je, Nabii Ibrahim alikuwa familia yake ameitupa haitembelei? Hasha wakalla. Ukisoma katika tarikhi ni kwamba Nabii Ibrahim kana yazuru ailatahu alfainata ba'da al-ukhra. Alikuwa kila muda fulani ukifika alikuwa akienda kuitembelea familia yake, akimtembelea mkewe na akimtembelea mtoto wake. Ala kulli hal, hivi ndivyo namna ambavyo ardhi ya Makka imeweza kuasisiwa na kukapatikaniwa watu wa kuishi, na kabila la kwanza lililoishi mahali kama hapo ni kabila la Jurhum, lakini baada ya kukaribishwa na Mama Hajar na kwa sharti aliyowawekea kwamba ishini, lakini tunapokuja katika suali la maji ya Zamzam mujue amri ya mwisho ni mimi na mtoto wangu huyu ambaye ni Ismail. Hali hii ndugu zangu iliendelea katika fatra ya Nabii Ibrahim kutembelea familia yake katika mji wa Maka, katika fatra ambayo Nabii Ismaili ashakuwa mpaka ameoa mke wake wa kwanza. Nabii Ibrahimu katika alipokuja wakati mmoja akaenda, na kipindi hicho Mama Hajar amefariki, akaenda katika nyumba ya Nabii Ismaili akabisha, katoka mkewe. Nabii Ismaili alikuwa hayuko, amekwenda kutafuta maisha. Akawa amuuliza, mumeo yuko wapi? Yule mwanamke akawa amwambia, mume wangu akwenda kutafuta. Akamwambia, hebu nieleze maisha yenu yako vipi? Yule mwanamke akawa yuwawaka, maisha magumu, riziki tabu, hali ni hivi, ni hiyo kubambanya tu. Yani alizungumza yale maneno na hajui yuwazungumza na nani, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambao ukimgusa kidogo horopoka akaeleza yaliyomo na yasiyokuwemo. Yule mwanamke akamuwawakia Nabii Ibrahimu kueleza dhiki ya maisha. Nabii Ibrahimu akamwambia, mimi naondoka, lakini akija mwambie hichi kizingiti cha mlango akibadilishe. Kizingiti cha mlango akibadilishe. Nabii Ismail alipokuja yule mama akamwambia, kuja mtu mzima hapa yuko namna kadha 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 kadha. Akamwambia, jangu kuacha salamu gani? Akamwambia macha salamu, asema hichi kizingiti cha mlango nikibadilisha. Akamwambia basi huyo mbaba na kizingiti wewe, akampa talaka. Akaja mara ya pili, na Nabii Ismail ameoa mke mwingine kwa hawa hawa Jurhum. Alipokuja tena Nabii Ismail hayuko, akamuuliza mwanamke, lakini alikuwa na akili, akamficha, akamueleza, akamvizuri.
Nabii Ibrahimu akamwambia hivi, kumalizia hii fatara ya kwanza, akamwambia basi akija msalimie, mwambie mimi nimekwenda, na kizingiti cha mlango chake akae nacho vizuri. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah tutaendelea na masala haya mpaka Al-Kaaba kutengezwa. Kwa ufupi, tumeazimia kuizungumza Makka na Al-Kaaba mpaka wakati huu tunaoishi, namna tunavyoona tatwir, kisha ndio tuendelee na kuizungumza Madina. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuafie kila la khairi wa shukran lakum. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tulikuwa tukizungumza ndugu zangu Waislamu kuhusiana na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuja mara ya pili na mtoto wake hayuko, kisha akaja safari ya tatu. Katika hii safari ya tatu Nabii Ibrahim alimpata mtoto wake Nabii Ismail, na ndipo ikapita kadhia ya kujengwa Al-Kaaba baada ya kumwambia kwamba inna Allaha amarani an abniya baitan, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nijenge nyumba. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia mwanawe, na Mwenyezi Mungu amenitaka unisaidie katika kuijenga nyumba kama hii. Nabii Ibrahim na Nabii Ismail wakaanza kuijenga nyumba kama hii. Sasa hapa ndugu zangu, kulingamana na riwaya zilizotangulia huku nyuma, riwaya kwamba Al-Kaaba imejengwa na malaika, riwaya kwamba Al-Kaaba imejengwa na Nabii Adam, na kwamba wakati wa tufan, ile tufani ilienea ikafikia kipindi ile nyumba ikawa imevunjika, misingi yake ndio ambayo kwamba imedidimia katika ardhi. Nabii Ibrahim alipokuja, wenyewe wanavyosema, hakuanza kwamba yeye ndiyo yuwaiasisi Al-Kaaba, yani yeye ndiye yuwaijenga Al-Kaaba. La, kwa kuwa imedidimia, misingi iko, ilikuwa jukumu la Nabii Ibrahimu ni kuitoa nje, yani afuate ile ile misingi ajenge mpaka ile nyumba ikamilike. Na hii ndiyo namna Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Wa idh yarfa'u, kumbuka wakati yuangatisha, yuwainua Nabii Ibrahim, ainua ile misingi ya Al-Kaaba yuijenga. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akapatafuta pale mahali, akachimba, akaipata ile misingi, kisha akajenga. Ilipofika mahali pa juu, akachukua jiwe Nabii Ibrahim akawa yuwakanyagia jiwe kama lile. Nabii Ibrahimu ndiye fundi, Nabii Ismaili ndiye kibarua kwa lugha za kileo. Akajenga mpaka ikamalizika Al-Kaaba. Baada ya kumalizika, pale alipokuwa akikanyaga Nabii Ibrahimu kwendea juu, ndipo ambapo leo twapajua ni makamu Ibrahim, makamu Ibrahim, ambapo ni sunna kubwa mtu baada ya kufanya tawafu asiondoke mpaka aswali rakaa mbili khalfa makami Ibrahim. Ikiwa atapapata pale mahali penyewe pa makamu Ibrahim ni bora zaidi. Ikiwa huko papata, lakini uswali kwa kuielekea ile makamu Ibrahim, ambapo ukielekea makamu Ibrahim tayari umeelekea Al-Kaaba, ili upate ile fadhila. Kila ukifanya tawafu ni sunna, kabla hujaondoka ufanye uswali hizi rakaa mbili. Kwa hivyo kipindi hichi ndugu zangu, ardhi ya Makka iliishiwa na kabila Jurhum, na katika kipindi hichi Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akimtembelea mkewe na mtoto wake, na katika kipindi hichi ndicho ambacho Nabii Ibrahim yeye na Nabii Ismaili waliijenga tena Al-Kaaba mpaka ikaangatika, na Nabii Ibrahim alayhi salam akaweka tauhidi katika mji wa Makka. Ikawa kabila la Jurhum ndilo ambalo kwamba limeshikamana na tauhidi, ndilo ambalo kwamba liko katika maeneo kama yale kupitia kwa Nabii Ibrahim na kupitia kwa Nabii Ismail alayhima wa ala nabiyina as-salatu wassalam.
Na ndipo hapo baada ya kumalizwa kujengwa kukafaradhiwa masala ya haji. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Ikawa sasa watu baada ya hapo wamefaradhiwa kwenda kuihiji na kuitembelea nyumba kama hiyo, ibada ambayo kwamba yaendelea kuanzia wakati huo mpaka wakati huu ambao sisi leo twaishi. Je, baada ya kufa Nabii Ismail ambaye ndiye aliyekuwa na amri na maji ya Zamzam na anaoishi nao mashemeji zake wakwe zake ni Jurhum. Je, baada ya hapo Nabii Ibrahim, Nabii Ismail baada ya kufariki kulikuwaje? Tarikhi yasema kabila la Jurhum baada ya Nabii Ismail, na Nabii Ismail alizaa, lakini baada ya hapo kabila la Jurhum walimiliki ule uongozi wa Makka. Kizazi badala ya kuwa kipite kwa Nabii Ismaili, wawe watoto wa Nabii Ismail wawe ndio wenye mamlaka, kabila la Jurhum, na kwa kuwa wale ni watoto wamezaliwa na mabinti zao, wakamiliki Makka. Ikawa Makka Jurhum ni kama ambao ni yao, wafanya mambo watakayo. Katika maafa yaliyopatikaniwa kipindi hichi cha Jurhum katika ardhi ya Makka ni maafa makubwa mawili. Afa la kwanza ni kuwa walikwenda wakaziba ile maji ya Zamzam. Manake walikwenda wakaweka mawe, wakaweka mawe, wakaweka mchanga mpaka kisima cha maji ya Zamzam kikaziba kabisa, ikawa hakuna tena maji ya Zamzam. Katika maafa walioyafanya Jurhum kipindi hicho ni kuwa watu walikuwa wakihiji Maka, wakija wakihiji, watu wakija wakitoa sadaka zao, wao walikuwa hawazitumii namna inayofaa kutumiwa. Walikuwa mali zile wakizifanya ni zao, wakizila wao, wakizitumia wao, wakinufaika wao na mali kama zile, ambapo ilikuwa ni makosa. Hali hii iliendelea na tabia hii ikaendelea mpaka mwisho wa alqarnu thalith almiladi, mwisho wa karni ya tatu almiladi, kuanzia Nabii Isa alayhi salam azaliwe. Hapo kukaja kabila la Bani Khuzaa. Kabila la Bani Khuzaa likapigana na kabila la Jurhum, wakapigana vita vikali mpaka kabila la Khuzaa wakawashinda kabila la Jurhum, wakawafukuza katika mji wa Makka. Kwa hivyo baada ya hapo, baada ya alqarni thalith almiladi, ikawa walioishika ardhi ya Makka na waliopata saitara katika mji wa Makka ikawa ni kabila la Khuzaa. Waliobakia katika Jurhum ni wachache wachache katika ardhi ya Makka. Kuna watu wachache walibakia, lakini wengi wao walitolewa na Khuzaa wakamiliki. Na Jurhum waliobakia katika ardhi ya Makka wakawa wako chini ya saitara ya Bani Khuzaa. Na miongoni mwa waliobakia katika ardhi ya Makka ni kizazi cha Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bani Khuzaa na wao wakaishi katika ardhi ya Makka, wakaiamirisha Makka, wakaendelea takriban miaka 300. Ukisoma katika tarikhi ni takriban karni tatu. Wakaishi, wakaamirisha, wakafanya walioyafanya. Katika mabaya walioyafanya Bani Khuzaa katika hii miaka 300 waliotawali Makka ni tatizo lililofanywa na Amr ibn Luhayy, ambapo kipindi hicho Amr ibn Luhayy alikuwa ndiye kiongozi wa Khuzaa katika mji wa Makka. Amr ibn Luhayy alisafiri akaenda Sham. Kule Sham akawaona watu waabudu masanamu. Kipindi chote, ndugu zangu, kipindi chote cha Jurhum, pamoja na yote walioyafanya na matatizo na lakini bado Al-Kaab, bado Jurhum walikuwa dini yao ni Alhanifiyatu Samha, walikuwa wako katika dini ya Nabii Ibrahim kipindi chote, na mpaka walipokuja Khuzaa na wao pia wakawa katika dini ya Nabii Ibrahim, wakashika ile ile dini ambayo ndiyo iliyokuwa katika mji wa Makka, ambao dini Ya Kiislamu, dini ambayo aliyewafundisha Nabii Ibrahim. Amr ibn Luhayy ndiye wa kwanza aliyeanza kuleta masanamu. Yeye ndiye aliyetoka Sham akaja mpaka Makka na amenunua masanamu, akaja akayaweka masanamu yale, akawashawishi watu Khuzaa waate kumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia namna walivyofundishwa Nabii Ibrahimu na waliomuona Nabii Ibrahim na Nabii Ismaili, akawafundisha waabudu masanamu, na ndiyo asli ya ibada ya maswanamu kuingia katika mji wa Makka. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad akasema sallallahu alaihi wasallam, siku moja amelala, alipoamka akasema, nimemuona Amr ibn Luhayy motoni yuwakokota matumbo yake ndani ya moto. Kisha Mtume akasema, huwa awwalu man baddala dina Ibrahim, yeye ndiye mtu wa kwanza aliibadilisha dini ya Nabii Ibrahim alayhi assalatu wassalam. Kwa hivyo baada ya hapo, baada ya kuletwa masanamu, tarikhi ya Makka ilibadilika min at-tauhid au min al-hanifiyya ila shirki billah. Watu wakawa mshirikisha Mwenyezi Mungu, illa baqaya minan nas, isipokuwa baadhi ya watu tu ambao hawakuyakubali yale mambo. Na ukisoma katika tarikhi utaona mpaka majina yao, watu ambao walikuwa wakiishi na wakiamini kwamba haya yanayoendelea ni makosa. Je, hawa Khuzaa ambao tumesema na wao walimiliki takriban miaka 300 kuimiliki Makka, ufalme wao uliendelea abadal abidin? La. Baada ya kupita muda wakaja Makureishi. Makureishi na wao wakapigana na Khuzaa wakawashinda. Kureishi wakaimiliki Makka. Makureishi ni moja ya makabila yanayonasibika na Kinana, au moja ya makabila ambayo yanasibika na Mudhar. Wao ndio wakachukua uongozi. Wakati huo aliyeongoza hiyo thaura kwa lugha ya leo, aliyeongoza hayo mapinduzi mpaka wao ndio wakaichukua Makka ikawa iko chini yao, muarikhina wasema ni Qusay ibn Kilab. Qusay ibn Kilab, ukihisabu mababu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ni babu wa nne, ni Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Qusay ibn Kilab. Kwa hivyo Qusay ibn Kilab ambaye ndiye babu wake Mtume wa nne, wakati huo akawa yeye ndiye mwenye amri katika mji wa Makka. Katika mambo mazuri aliyoyafanya Qusay ibn Kilab katika mji wa Makka, yeye ndiye aliyejenga Darun Nadwa. Darun Nadwa ambayo kwa lugha ya leo ndiye aliyeasisi bunge, ndiye aliyejenga nyumba maalumu ambayo itakuwa ni mathaba ya parliament kwa lugha ya leo, yani imekaa mahali pa bunge kwa wakati wa leo. Watu wakiwa na mambo yao makubwa ambayo yafaa waume wakae washirikiane kushauriana, watu walikuwa wakikutana katika Darun Nadwa kujadiliana na kushauriana. Katika mambo mazuri aliyoyafanya Qusay ibn Kilabi wakati yeye alipochukua mamlaka ni kuwakirimu mahujaji, wale watu wanaokuja kuhiji. Qusay ibn Kilab alikuwa akiwakirimu. Alipoona kwamba mauti yamemkaribia, akagawanya zile kazi za kuwatumikia mahujaji. Qusay ibn Kilab alikuwa na watoto wanne, akazigawanya zile kazi kwa watoto wake wanne, lakini aliyepata kazi kubwa zaidi na aliyetangaa zaidi katika kazi kama zile, na ambaye katika watoto wake Bwana Mtume Muhammad alipitia, yani ukiangalia nasaba ya Mtume utakuta imepitia kwake, ni kuwa baada ya kufa yeye majukumu yalimilikiwa na mtoto wake ambaye ni Hashim. Hashim ukisoma katika nasaba ya Mtume utamkuta sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ni babu ya tatu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam, ambapo Hashim kwa jina lingine walikuwa wakimuita Shaibatul Hamdi. Hashim ndiye aliyeshika yale majukumu akaendelea nayo, na mpaka yeye Hashim alipokuwa yuelekea kufa akayagawanya yale majukumu, lakini jukumu kubwa zaidi la kuwatumikia mahujaji likaangukia kwa mtoto wake ambaye ni Abdul Muttalib, ambapo katika zama za Abdul Muttalib ndipo alipozaliwa Sayyiduna wa Shafi'una wa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mambo ambayo kwamba Hashim aliyafanya katika kipindi chake cha yeye kuongoza mji wa Makka ni kwamba siku moja alilala. Katika mambo ambayo aliyafanya Abdul Muttalib, sio Hashim, Hashim ashafariki. Siku moja amelala Abdul Muttalib akaota kuwa yuwachimbua mau Zamzam, kwa sababu kama tulivyosema Jurhum waliyaziba, waliyafinika maji ya Zamzam, wakayatia mawe ikawa hayako tena. Nabii Abdul Muttalib amelala akaoteshwa, kuna mtu yuamwambia ihfir Zamzam, chimbua Zamzam, ihfir Zamzam, chimbua Zamzam. Na katika ile ndoto akaonyeshwa mpaka mahali ambapo Zamzam ilikuweko. Abdul Muttalib alipoamka akawaita watoto wake, akawaambia ile ndoto, na akawaambia hii ndoto si ya upuuzi. Wakaenda pale mahali wakaanza kuchimbua, wakachimbua, watu ikawa washangaa, wafanya nini Abdul Muttalib, wafanya nini ya Sayyida Quraish? Lakini akawaambia nimeoteshwa ndoto kwamba tuchimbue maji ya Zamzam na nimeelekezwa ni hapa. Wakatoa yale mawe, wakaenda, ghafla wakayapata maji ya Zamzam ambayo ndiyo yaliyoko mpaka leo, lakini maji yale wameyapata pale pale ambapo yalikuwa asli maji haya. Katika mambo yaliyofanyika kipindi hichi cha Abdul Muttalib ndiyo yale masala maarufu tunayosoma ndani ya Al-Qur'anul Karim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, wakati alipotoka Abraha. Abraha ni mfalme wa Habasha. Alikuwa amejenga kanisa lake ameliita Al-Qullais. Baada ya kusikia kwamba watu kila baada ya muda huenda Maka kuhiji, kuihiji Al-Kaaba, na yeye akajenga nyumba yake, na ilikuwa ni mfalme mwenye nguvu, akawa lazima awashawishi watu waje kwenye kanisa lake Al-Qullaisi wafanye ibada. Watu ikawa hawataki. Akataka mmoja katika watu wa Maka akaona wacha nikamuudhi, akaenda kwenye ile Al-Qullaisi kanisa, akaingia usiku na akafanya haja kubwa ndani. Lakini kuna watu waliomuona. Zilipokuja zile akwali, nani aliyefanya, akatajwa jina, na ndipo Abraha akafunga jeshi kwenda kuipiga ardhi ya Maka. Haya yaliyotokea mpaka kuangamizwa jeshi na mpaka yote yaliyofanyika, yalifanyika kipindi ambacho kiongozi wa Maka alikuwa ni Abdul Muttalib, na ilifanyika karibu sana na kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama wanavyosema ulamai, ni zile wanazosema ni al-irhasat. Al-irhasat ni mambo yaliyotokea kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuzaliwa, karibu lakini kuzaliwa. Muujizati ni mambo yaliyotokea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashatumilizwa. Ala kuli hali, ndugu zangu, katika ahdathi kama hizi ndiyo twauona mji wa Maka kwamba umeanzia wapi na mpaka hapa ulipofikia sasa umefika fika vipi. Lakini utaona ya kwamba ulipitia mji wa Maka katika marahili tofauti tofauti. Wenyewe wasema Al-Kaaba hii tunayoiona imepitia katika matayari majengo yeni katika kujengwa jengwa takriban mara 12. Wasema imejengwa na malaika moja, pili imejengwa na Nabii Adam, tatu imejengwa na Shith ambaye ni mtoto wa Nabii Adam, nne imejengwa na Nabii Ibrahim, tano Imejengwa na Amalika. Amalika katika watu ambao ni maarufu katika tarikhi waliokuijenga, na imejengwa na Jurhum, na imejengwa na Kusayi ambaye tumemtaja. Kisha Al-Kaaba ilikuja ikajengwa tena na Makureshi. Kipindi hichi ambacho Makureshi walikuja wakaijenga ni wakati Mtume alayhi salam takriban ana miaka 35 kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad. Kisha imara ya 9 ikajengwa na Abdullahi ibn Zubair katika khilafa yake, wakati kulipokuwa na mvutano kati yake yeye na Abdul Maliki ibn Marwan. Kisha baada ya kuuliwa Abdullah ibn Zubair ikajengwa tena na Al-Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi kwa amri ya Abdul Maliki ibn Marwan ambaye alikuwa ndiye khalifa kipindi hicho. Kisha baada ya hapo Al-Kaaba ikaja ikajengwa tena katika wakati wa Ad-Dawlatul Uthmaniya. Mtawala alikuwa ni yule Muradu Rabi', yeye mtoto Ahmad Khan, yeye ndiye aliyekuja akaijenga tena Al-Kaaba, ambapo hiyo itakuwa takriban ni mara ya 11. Kisha mara ya 12 ikaja ikajengwa katika wakati wa Al-Malik Fahd ibn Abdul Aziz, ambapo hiyo takriban ni miaka ya hivi karibuni, na ikafanyiwa tausia mpaka ikafikia pale ambapo sisi leo twaiona. Mwenyezi Mungu inshallah awajaze kila la kheri wale wote ambao wamesimamia mpaka ikafika Al-Kaaba katika hali ambayo ni ya kupendeza. Ala kulli hali, ndugu zangu Waislamu, tumeiona tarikhi ya Makka kuanza kwake, kwenda kwake na mpaka kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada kuanzia kipindi hicho ambacho kwamba alichukua Qusay, uongozi wa Makka uliendelea kwa Makureshi, akiondoka huyu yuachukua huyu. Baada ya kuondoka Hashim alichukua Abdul Muttalib. Baada ya kuondoka Abdul Muttalib akachukua mtoto wake ambaye ni Abu Talib. Baada ya kuondoka Abu Talibi ikawa uongozi waendelea namna hii mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumilizwa, na mpaka Mtume akagura akenda Madina. Na hapa pakutumilizwa Mtume ndiyo tarikhi ya Makka iligeuka ra'san ala aqib, kwa sababu watu waabudu masanamu leo wameletewa Mtume, waache kuabudu masanamu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Hali ikaendelea na mpaka Mtume kutolewa katika mji wa Makka akaenda Madina, na mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akarudi Makka akaja akaiftahi, ikawa ule amri ya Makka ikarudi tena vile vile kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha baada ya hapo tena al-Khulafa ar-Rashiduna, kila mmoja akaja akaiamirisha Makka kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwafikia. Lakini ndugu zangu, tarikhi iliendelea baada ya al-Khulafa ar-Rashidun. Bani Umayya na wao ukisoma katika tarikhi wana dori kubwa katika kuutumikia mji wa Makka. Baada ya dori ya Bani Umayya, ukisoma tarikhi ya Bani al-Abbas, na wao wana dori kubwa katika kuutumikia mji wa Makka na katika kuupanua mji wa Makka na katika kuhakikisha ya kuwa mahujaji hawapati matatizo wanapokwenda katika kufanya ibada takatifu. Na baada ya Bani al-Abbas kuitumikia hali kama hii katika dola ya Bani al-Abbas, katika mambo ambayo ni muhimu tuyazungumze, katika dola ya Bani al-Abbas ndicho kipindi ambacho pengine mtu atasikia kuna kipindi Al-Hajarul Aswad ilikuwa imeibwa, ilikuwa imeondoshwa. Ni kweli katika tarikhi iko kuna kipindi ambacho katika daula ya Bani al-Abbas Al-Hajarul Aswad iliibiwa na Al-Qaramita mwaka wa 317 Hijria, ikaregeshwa Al-Hajarul Aswad likaregeshwa mwaka wa 330. Kuanzia mwaka wa 317 mpaka 330. Hichi ni kipindi ambacho watu huenda wakatufu, lakini Al-Hajarul Aswad imeibiwa na wale Al-Qaramita. Ilipotoka ile nufudh katika nufudhi ya Bani al-Abbas ilipotoka, wakaja watu wengine ambao walitumikia Makka. Kwa mfano ilikuja dola ya Al-Ikhshidiyya, wakaitumikia Makka kwa kiasi walichoweza. Ikaja Ad-Dawlatul Fatimiyya, wakaitumikia Makka kwa kiasi walichoiweza, wakaiamirisha. Ikaja Ad-Dawlatul Ayyubiyya, kisha ikaja Al-Imperaturiyatul Uthmaniyya, ikaja Ad-Dawlatul Uthmaniyya, na wao wakaitumikia Makka na kuipanua kadri wanavyoweza. Na miongoni mwa mambo makubwa waliofanya Ad-Dawlatul Uthmaniyya ni kutengeza barabara za chuma ambazo zilikuwa ni mzuri za kuwasaidia mahujaji katika sehemu ya Hijazi. Lakini na wao pia hali haikuwa hivyo, haikudumu na wao. Wakaja wale Alhashimiyuna Hijazi, na wao wakachukua yale mamlaka, wakaiamirisha Makka kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu aliwawezesha, mpaka ikaja Daulatul Ashraf. Daulatul Ashraf ikawatoa mwaka 1200 miladia, wakawatoa katika mji wa Makka, na hawa Daulatul Ashrafi na wao wakashika uongozi, wakaendelea wakaiamirisha Makka na wakafanya saitara kwa kila kitu. Na hawa Daulatul Ashraf waliendelea mpaka ikasimama ad-Daulatu Saudiya athalitha, daula ya Saudia ambayo ni athalitha kama wanavyosema, ambapo kiongozi alikuwa ni Al-Malik Abdul Aziz ibn Abdurrahman Ali Saud, ambapo hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1351 Hijria, kizungu ilikuwa ni mwaka 1932. Katika mwaka 1916 miladia ndipo kulipotokea ile thaura kubwa ambayo kiongozi alikuwa ni Asharif Hussein ibn Ali, ambapo kipindi hicho alikuwa yeye ndiye hakimu Makka. Ikaendelea thaura kama ile, ala kuli hali mambo yakaendelea mpaka tukafikia hapa ambapo kwamba leo twaiona Makka na mji ambao kwamba umeamirishwa na majumba. Na ala kuli hali ukisoma katika taarikhi haya yote tunayozungumza, kila kitu kimeandikwa kwamba kilifanyika mwaka gani, ilikuwa ni hali gani. Lakini lengo letu katika haya tunayoyazungumza ni kutoa ile dhaui, kutoa ule mwangaza tu kuhusiana na taarikhi ya miji mitakatifu kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameufadhilisha mji wa Makka na ameuzungumza katika hadithi mbalimbali kuonyesha ubora wake na kuonyesha fadhila, kuonyesha miza ambao mji kama huu unayo. Na mtu akirudi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakwenda kuona. Lakini ndugu zangu, kabla hatujafunga maudhui yetu, tuangalie lamha ndogo kuhusu Al-Madinatul Munawwara. Kama tulivyoizungumza tarikhi ya Makka, vile vile tarikhi ya Madina ni tarikh ambayo, au Madina ni mji ambao ni harika fi tarikh, ni mji ambao ni katika aqdamul muduni fi tarikh, ni katika miji ya zamani zaidi. Lakini zaidi mji wa Madina tarikhi yake imetoka na kuzungumzwa baada ya kudhihiri Uislamu. Lakini wenyewe wasema yakisiwa kwamba mji wa Madina ni mji ambao uliasisiwa kabla ya Mtume Muhammad alayhi salam kugura kwenda Madina kwa miaka 1500. Yakisiwa, yani kwamba Mtume wakati yuagura yuenda Madina, tayari Madina ilikuwa iko kwa takriban miaka 1500. Ni nani aliyeuasisi mji wa Madina? Wanavyosema muarikhin ni kwamba mji wa Madina uliasisiwa na mmoja katika wajukuu wa Nabii Nuh alayhi assalatu wassalam, ambaye jina lake huyo kijana alikuwa akiitwa Yathrib. Na ndiyo maana mji wa Madina kikabla ya Mtume kugura ulikuwa umepewa jina lake, ulikuwa ukiitwa Yathrib. Na baadhi yao wasema ya kwamba huyu Yathrib Na msafara wake walikuwa ni watu wakiguragura, mara waishi hapa, mara waishi hapa, lakini mwisho walipokwenda pale mahali ambapo leo Madina iko, waliipenda ile ardhi, wakaiona kuwa ni ardhi ambayo yafaa, na ndiyo akauasisi mji kama ule, mji ambao baadaye ulipewa jina lake ukawa waitwa Yathrib. Na yote haya yakisiwa kwamba ni mambo yalifanyika kabla ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura kwenda Almadinatu Almunawwara. Sasa katika hii miaka 1500 kabla ya Mtume kugura, ni kipindi ambacho ukisoma katika tarikhi utaona kuna giza kiasi fulani, yani hautoona tafasili nyingi zinazoelezea kwamba kulikuwa hivi, kulikuwa na vile, kukawa na hivi. Lakini kinachozungumzwa katika tarikhi ni kwamba katika kipindi chote hichi kabla ya Mtume kugura, ni kuwa kuliishi makabila mawili, na makabila yote haya mawili asili yao ni Yaman, ambao ni Aus na Khazraj. Hawa ni makabila walitokea kupigana sana, walipigana vita vingi. Vita vyao vya kwanza katika tarikhi vyajulikana, vyaitwa Harbu Samir, ndio vita vyao vya kwanza walivyopigana, na wakapigana vita takriban katika sira wasema karibu 100 vita walivyopigana. Lakini vita vya mwisho walivyopigana vya kwao ni Harbul Fijari Athania, ndivyo vita ambavyo kwamba walipigana katika ardhi ya Madina. Kipindi hichi chote cha Mtume hajagura kwenda Madina, yani katika hii miaka 1500 ardhi ya Madina ilizungukwa na ad-diyanat al-mukhtalifa. Yani tukisema ad-diyanat al-mukhtalifa ni kwamba wenye kuabudu masanamu walikuweko katika ardhi ya Madina, wenye kuabudu, wenye Mayahudi walikuweko katika ardhi ya Madina, na wale Naswara walikuweko katika ardhi ya Madina ambao ndio hao Wathania, na kuna ambao wa wale Alhanifia. Kuna watu ambao walikuwa hawakubali kule kuabudu masanamu, wao bado wako katika ile mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, pamoja na kwamba wakati huo mila ya Nabii Ibrahim ilikuwa haiko wazi kulingana na hali ambazo zilikuweko. Tarikhi ya Madina zaidi imepata ishtihar baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kugura kuelekea Madina, na Mtume alayhi salatu wassalam akaeleza katika hadithi mbalimbali kukataza kuitwa Yathrib. Mtume alayhi salatu wassalam alipoingia Madina, katika mambo aliyoyafanya alibadilisha mji ukaitwa Almadinatu Almunawwara. Kisha Mtume akasema, man qala lilmadinati Yathrib falyastaghfirillah, yoyote ambaye atauita mji wa Madina Yathrib, basi mtu kama huyu aseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hali kama hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, ndiyo miji ambayo kwamba ni mitukufu, na kuna ikhtilafu kwa ulamai. Je, kati ya hii miji miwili upi ambao ni mtukufu zaidi? Kati ya ardhi, katika mji wa kati ya Makka na Madina, upi ambao ni mtukufu zaidi? Na kila mmoja katika wanazuoni ana itijahi ambayo ameelekea, baina wanaoona kwamba Makka ni bora kuliko Madina na baina wanaoona kuwa Madina ni bora kuliko Makka. Namna inavyokuwa, itabakia Makka ndiyo mji mtukufu zaidi, utabakia mji wa Makka ndiyo kilele cha dunia, utabakia mji wa Makka ndiyo mama wa miji yote ambayo yoyote anayetaka kuzungumza alhadharatu alislamia ni lazima aizungumze tarikhi ya Makka, kwa sababu kupitia kwa Makka ndipo tumeteka, tumejua, tume mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie kwa haya tuliyozungumza. Naamini ndugu zangu, sikuizungumza hii mada haki ya kuzungumzwa, lakini vile vile naamini ya kwamba tumejaribu kuokota okota kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikia katika kuizungumza tarikhi kama hii.
Na bila shaka wako watu mahodari zaidi, wanazuoni zaidi, muarikhina ambao wafuatilia zaidi mambo ya tarikhi, ambao watakuja yauman min al-ayyam wabainishe tarikhi ya miji mitukufu kama hii na tuweze kufaidika sote. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya masiku 10 ambayo tuko ndani yake, atubarikie kwa tuliyozungumza, ayajalie yawe ni mambo ambayo kwamba yatatunufaisha, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, wenye dhiki. Hakuna mtu ambaye hana dhiki hivyo, kila mtu ana dhiki, kila mtu ana makero, kila mtu ana laki. Hakuna wa kumlilia ndugu zangu Waislamu zaidi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu tumuombe. Hakuna ambaye tutampelekea mashtaka yetu zaidi ya kupeleka mashtaka yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah kwa baraka ya masiku haya, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awakundulie makaburi yao, ayajalie yawe raudha min riyadhil janna. Na sisi tulioko hai ambao twajua kuna siku tutakufa, sisi tulioko hai ambao hatufai kukasirika tukiitwa maiti watarajiwa. Usikasirike ukiitwa maiti mtarajiwa, kwa sababu mtarajiwa ni kwamba watarajiwa wakati wowote itakufika, na tutarajiwa kwamba siku yoyote saa yoyote wakati ukifika tutaitikia mwito. Basi sisi ambao twaitwa ni maiti watarajiwa, tumuombeni Mwenyezi Mungu ikifika hiyo siku ya kuwa maiti wa hakika asituondoshe duniani illa na kalimatu tauhid, atuondoshe na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.